Na kitu kingine, baadhi ya watu wanaona sunna ni safu ya kulia tu. Sunna ni upande wa kulia, kila anayekuja anakwenda kulia. Saa nyingine utakuta imamu amesimama hapa, watu wako pale, safu hiyo upande huu ishakamilika mpaka ishagonga kule, upande huu hakuna watu. Kwa nini? Kwa sababu kila anayekuja kupigania upande wa kulia. Masala haya yako namna hii, ni muhimu na ni sunna na ni afadhali safu ya upande wa kulia inapokuwa safu zimefanya nini? Zimelingana, zimekuwa sawa sawa. Wakati unapokuja msikitini, watu waliokuwa nyuma ya maamuma ya imamu wako sawa sawa, manake iko balance. Manake mathalan kuna watu tisa, mmoja yuko katikati ya imamu, wanne wako kulia na wanne wako kushoto. Sasa safu imelingana. Sunna yako ni kufanya nini? Uende wapi? Kusema sunna ni aliyamini, uende upande wa kulia. Taib, lakini unapokuja ukaona kwamba safu ya kulia imezidi balance mpaka imeanguka, we bado umekazana kulia. La, kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahya maisarata al-imam ahya Allahu qalbahu yawma tamutu al-qulub, mwenye kuhuisha upande wa kushoto, sio upande wa kulia. Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwenye kuhuisha upande wa kushoto wa imamu, Mwenyezi Mungu atahuisha moyo wake siku ambayo nyoyo zitakufa, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ahuishe nyoyo zetu sote insha Allah. Kwa hiyo usishike tu wewe kulia kulia kulia, la, kuna upande wa kushoto. Kulia ni inapokuwa safu imebalance au inapokuwa safu ya kushoto imezidi, wewe ndio imekuwa muakad uende kulia. Lakini unapokuja ukakuta kulia imezidi, kushoto hakuna kitu, wewe ni sunna uende wapi? Kushoto hapa. Idhan swala la ndugu yetu ni kwamba unapokuja ukaunga safu nyuma na safu ya mbele haijakamilika, wewe utapata swala na utapata jamaa, lakini fadhila ya jamaa.